Asa kitatupa faida kiwa si sisi, lakini tutaweza kuwapa watu faida. Kuna bwana siku moja alinunua punda, au wewe kuona badilisha badala ya punda mweke nani? Farasi, sawa. Lakini mimi nitaka nende vile vile, kwa sababu sisi kwetu hununua punda. Sijakwambia huyu mfahamu, lakini uyue kwamba kuna bwana alinunua punda, na kwa furaha kwamba amempata huyu punda, akaona mimi bwana, kabla sijamtumia bate nimpandishe mpaka sakafuni nimuoneshe zile ndia kwa sakafuni, maana ndio utakao kupita ni nitakwenda msikitini Shibu utanipeleka kwa huku, nitakwenda zangu Mwembe Kuku utanipeleka kwa huku, nitakwenda kidogo basi utanipeleka. Yaani mimi nikampa juu ya sakafu, nikampa maelezo ya ule mji auone wa Mombasa. Ule punda kaona raha huko, yule huona Mombasa nzima, kaona raha sana, akafurahi sana. Kwa amenifikisha hapa. Mimi nilikuwa sina tamaa kwa mimi naweza kuja nikapanda juu ya. Siku zote mimi nimezoea punda uketi chini ya majumba, hawapandi yula nini. Jamani, kuweni makini na hichi kiswa. Simkusudii mtu. Ukisema huyo ampijiliza fulani ni wewe, mimi simpijilizi mtu. Mimi ipijiliza mimi mwenyewe nilinunua punda. Sawa? Lakini ni wengi wamenunua huyu punda. Sasa ule bwana imeingia wakati wa magharibi, ataka kumteremsha punda, punda hataki. Raha kumbe juu raha sana, hataki punda kushuka. Shuka mwanamume. Sitaki. Amejaribu, amejaribu. Sasa ule bwana kaona hakuna budi hapa ni kumtumilia nini? Nguvu, lazima. Toka, shuka, sitaki. Punda kaanza kurusha mateke. Rusha mateke. Sasa na nyumba yenyewe ile nyumba kumbe ya mabao, imejengwa kwa mabao. Ile piga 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 piga. Ule bwana akaona sasa punda hapa amekuwa fanya gogi, uruka kiruka. Ule bwana akanena, huyu utanivundia na hii sakafu, ngoja nikawatoe wale familia tini. Akikimbia kwenda kuwatoa, na kweli mara usikia nyumba yote mpaka tini. Punda huyu menitongea. Mazingatiwa katika hichi kiswa. Ni kweli kumteremsha punda, kumpandisha rahisi, lakini kumteremsha juu akisha kupanda ni kazi ngumu. Lakini kosa la punda kupanda juu au kosa la yule mwenye ni ya waliompandisha punda juu? Na sisi tuna punda wingi tumewapandisha, sasa tutaka wateremke hawawezi. Mshaona tamu ya uongozi? Tamu. Mwenyewe alikuwa kati tini, hana uongozi, hana chochote. Tumemtunda sisi, tukamweka sakafuni. Sasa tumrai afanye nini? Shuka, subutu, tavunda serikali, tavunda mii, taharibu hichi, hatoki. Sijasema viongozi mapunda. Lakini nitaka nikwambie makosa si ya viongozi, makosa ya nani? Ni sisi kumtukua asostahiki kukaa sakafuni tukampeleka. Tuko jamanini hapa. Makusudiwa si punda. Makusudiwa ni kwamba ule punda ilikuwa hakai sakafuni, punda kaa sakafuni. Yaani usimtukue mtu ukampa cheo ambacho hakistahiki kisha wataka kufanya nini? Kumshusha. Hakubali. Kwa haioni Mombasa, yona totoro tu. Kumbe nzuri. Shomwambia shuka. Hachuki hata siku moja. Sijui umekifahamu hichi kiswa, kama umekifahamu wewe ndio punda mwenyewe haswa. Tusilaumu sengine jamanini viongozi. Makosa hayako kwenye viongozi, makosa yako kwetu sisi. Hatukuangalia huyu tukimpandisha Ashawahi kupanda sakafuni? Hajawahi. Ati kisha umwambie bwana hashuka, subutu, atakuandika mateke kweli. Hajali. Sasa wate uchumi uharibike, wate nchi dangane dangane, lakini mimi kushuka mawili, kishuka mmeshuka na nyumba na sakafu yote mmeshuka nayo. Kuna tena cha nyumba? Kuna cha nyumba? Jamani, ni kuweni makini, kuweni makini, angalieni mutampandisha nani sakafuni. Mpandisheni ambao akipanda angalau ikiwa wakati wa kushuka atashuka, lakini msije mkampandisha mtu badala ya kushuka yeye ashuke na nini? Na sakafu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.